Na nikakuwa msichana wa Komothai. I am very, very proud to see my choir. I am very, very proud to see the leadership of this church, kwa sababu Gathaithi choir, Gathaithi AIPCA, we know is the center of excellence katika kanisa la AIPCA. Tujipigie makofi. Tene tweragwo tũrĩ kanitha ya thĩni nĩguo twatũraga tũcambagio, no rĩu harĩa ĩikagio tiho ĩgĩkaga atĩa, tiho ĩgũaga. Nĩ mũrona twĩna tairo, nĩ mũrona twĩna ma TV, nĩ mũrona twĩna nginya ngoroba na wagĩthaka we. Very good. Yangu sitaki kuongea mengi kwa sababu ukiniona nimefunga hiyo kitambaa leo, mimi siongei siasa. I wear many hats, but today I am wearing the hat of a faithful belonging to this church, and therefore I want to honor the altar today. I want to honor the man of God. I want to honor God. I want to honor the Christians that are in this church na wale ambao wanatufuata katika social media. Your Excellency, safari ya kukutafuta imekuwa ndefu sana ya kanisa letu, especially kanisa hii, na umesikia vile chairman wetu wa diocese amesema, lakini tunanyenyekea sana sana kusema asante. Imagine I just whispered to him, nikamwambia, "Your Excellency, mimi pahale naenda kanisa wanakutamani sana, na ningetaka unipatie one Sunday ukuje tusome na wewe na tutengeneze urafiki na wewe." Imagine he's just asked me, "Unataka nikuje lini? Unataka nikam siku gapi? Siku gani?" Si huyu mtu ni wa maana? Si huyu kiongozi yako sawa? Si tumpigie makofi kwa sababu ya kufika hapa. Your Excellency, I know you have a very big heart and I know you have a lot of things to do today. Tunakushukuru kwa sababu ya kuwa patient with us, na sisi tunakupenda na tunakuahidi ya kwamba tunaenda na wewe safari. I want to thank the leaders that are here today. Wale ambao wamekuja hapa ku escort Your Excellency Deputy President, niko na viongozi wengi sana. Na ningetaka kwa heshima, kwa sababu ya time, na leo ni Sunday, hatuongei siasa kwa kanisa, tutaenda kusonga siasa huko nje. Ningetaka tuheshimu the altar and we keep off politics and we speak what brought us here. Ile ilituleta hapa ni kusoma vile tumesoma, tumekula neno vizuri, tumesifu na tumemwabudu Yesu. Hiyo ingine ya maendeleo tushikilie hawa jameni watu wetu, ili hata wao wasikie wamependwa. Yote ambayo tungetaka kusema leo imesemwa na viongozi wa kanisa. Yangu ni kusema viongozi na wageni ambao mko hapa, karibuni sana. Ningeomba kwa heshima waheshimiwa wote ambao wako hapa wakiongozwa na gavana kutoka kule Turkana asimame tu tumpigie makofi. Gavana wetu kutoka Turkana tumpigie makofi, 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 makofi. Asante sana. Na agĩtwĩre maguta ma Turkana kaĩ kũrathiĩ atĩa, tondũ matirakĩgũrĩka maya ma maguta ma ngari kana atĩa hii? Tuko na kiongozi kutoka kule Nyeri ambaye tunapenda sana, Mheshimiwa Gachagua, Rigathi Gachagua. Tumpigie makofi. Of course we have our own son, kijana ambaye tunamuenzi sana na tunampenda sana, tumuitaga Kimani wa Ichung'wa wa Mumbi. Tumpigie makofi. Tuko na kijana ambaye ni barubaru, ametoka kule Kisii na tunamuenzi sana, anaitwa Mheshimiwa Silvanus Osoro kutoka kule South Mugirango. Yaani andũ a Gĩthũngũri mwendetwo nginya nĩ andũ a Gĩthii. Imagine nĩ mapenzi na mũtirahũra rũhĩi. Tuko na mama yetu ambaye tunampenda sana kutoka kule Kandara, anaitwa Mama Alice Wahome. Tuko na wa last born katika chama yetu ambayo Deputy President anatuonyesha pahali tunaenda 2022. Last born ambaye ameingia bunge, kijana last born. Oh, first born katika chama, last born katika bunge. Onera karatheka. Getagwo Kawanjiku, tukapigie makofi. Tuko na rafiki yangu sana ambaye tumefanya kazi katika komiti moja katika National Assembly, Mheshimiwa George Kariuki GK kutoka Ndia constituency. He, kaimari aingia haya. Tuko na mheshimiwa rafiki yetu sana ambaye anatusupport sana katika bunge kutoka kule Machakos Town, anaitwa Mheshimiwa Victor Munyaka. Makofi, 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 makofi. Na tuko na mheshimiwa rafiki yangu sana kutoka kule Nairobi, ndimwitaga muthee wa Kihara. Na athuri a Kihara by the way ni marĩ kanyamũi. Anaitwa Mheshimiwa James Gakuya. Makofi kwake. Tuko na my neighbor ambaye tunaishi na yeye pahali mimi naishi hapa Kiambu, ambaye ni rafiki yangu sana na jirani yangu na tumetoka mbali sana na yeye. Anaitwa Senator Isaac Mwaura. Huyu ni jirani yangu, nikikosa chumvi nakimbia kwake ananipatia chumvi. Ni jirani yangu. Sorry? Na amezaliwa hapa Githunguri. Kuna kiongozi mwingine nimwacha? Ah, ngoja, tulia, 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 tulia. Nejue murenda kuona baba yao i. Inyuĩ nĩ ndamũgeithia inyuĩ. Kabla sijaongea maneno ya baba yao, kuna kijana ambaye nimekuwa nakifanya kazi na yeye for a long time, ambaye ni mtoto wangu. I call him my son. Tumeenda na yeye safari tangu wakati tulikuwa kwa redio kutangaza, tukaingia kwa siasa, na ni kijana yangu nashika mkono hivi. Na alikuwa ameanza kupotoka kidogo, kama vile hata mimi nilikuwa nimeenda kupotoka kidogo nikaenda pahali pengine. Si mnajua? Sina mnaelewa? Lakini tuko na yeye hapa, anaitwa Karungo wa Thang'wa. Tumpigie makofi. Makofi! Makofi! Asante sana. Na mwisho kabisa tuko na baba yetu, baba yao Ferdinand Waititu wa Kahare. Alafu tuko na waheshimiwa wengine ambao wamechaguliwa katika county assemblies. Ningetaka tafadhali msimame ili ni wa introduce nikiwaona wale ambao wako hapa sitting MCAs. Niko na mheshimiwa kutoka Kiambu Town anaitwa Ikonya wa Kiambu. Tumpigie makofi. Tuko na mheshimiwa Karisho kutoka kule Lari constituency, tumpigie makofi. Na tuko na mheshimiwa Kamaguru. Mheshimiwa Kamaguru kutoka kule Ndumberi, tumpigie makofi. Hapa Your Excellency, kuna watu wengi sana ambao wanakupenda na wamekuja hapa wakiwa viongozi. Wengi wao wanatafuta viti. Kuna wale wanatafuta kiti ya governor kama baba yao. Kuna wengine wanatafuta viti ya senator kama Karungo wa Thang'wa na wengine. Ningetaka msimame aspirants wote isipokuwa baba yao. Hao wengine msimame. Simameni. Your Excellency, you can see these are the great soldiers on the ground. Wale ambao wanakushikilia kule mashinani, tunawaenzi sana. Na wote wanasimama na chama yako.